Idara ya mabalozi katika kanisa letu la Kiadventista is a club I love so much. I have been in this club for a number of years as their mentor and as a teacher and as a director of the club. And I can say I love when I see young people who are coming out to serve the Lord. I love when I see young people wenye wameacha shughuli za kidunia wameweza kujumuika pamoja nasi. Because the generation we are in at the moment is not a very easy generation. Wazazi wa ambassadors kama mimi tunaelewa what we are going through. We keep praying for our children every day. And this is the club penye watoto wengi wanapotelea katika madawa za kulevya, wanapotelea katika mienendo za kidunia. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu because I see this church has a big number of ambassadors. Can we tell them they are special? Just give them a special dedication. Tell them you are very special. Yes. Let them feel appreciated during their day. Kwa sababu si wengi wa wako sahi kanisa, wako shughuli zao. Na kama mzazi ukiuliza wanakwambia mama, mimi niko sawa tu, nitafollow online, na huwezi jua kama kweli anafanya nini, anafollow katika mtandao. So tunashukuru Mungu. May God bless your ambassadors. This is a club for all the 16-year-olds to 21-year-olds. Nataka tu wasimame mara moja tu. Najua hii idara hawapendi recognition sana, lakini kwa heshima ya mbingu, all ambassadors, if you are aged 16 to 21, just rise up. Mahali popote ulipo. Thank you. Thank you. Please rise up. Usiogope, siwaiti hapa mbele. Si mshaimba? Sitawaita hapa mbele. Please wave to the congregation. It's our day. Let's be very proud of our day. And in this club, we have 7 foundations that we teach in the club. The first foundation is discipleship. We teach them on leadership skills. We teach them on outreach. We also have outdoor activities. We have vocational skills. We have relationships and also on belonging, a sense of belonging. So if an ambassador goes through this club, we are assured that as a church tomorrow, we will have people who will take over from us as elders, as AWM, who will be able to steer this church to greatness. So kwa hivyo, idara hii ni idara ambayo ni muhimu sana. Na hii idara haijakuwa ya kitambo sana. It was actually started in the year 2000. Najua idara ya Pathfinder ilianza kitambo, lakini ikaonekana ya kwamba kuna group fulani baada ya Pathfinder hawajui waende wapi. Hawajafit kwa vijana na hata hivyo hawako kwa watoto. So that is when this club was started, so that they can be made to feel part of the church, they can be made to feel loved by the church, so that we can teach them skills on leadership and so many other skills that we learn in the club. So as I was going through this, I was asking myself, so what exactly, how did they come with this name ambassador? Na wakati nilikuwa najiuliza, ndio nikakutana na hiyo verse yenye tumesoma, yenye inasema we are Christ's ambassadors. Na nikaona ya kwamba japo idara hii inabeba jina Ambassador Club, but kumbe mimi na wewe pia we are what? Can you tell your neighbor you are an ambassador for Christ? Mwambie huyo mwingine pia you are an ambassador for Christ. Yes. So siku ya leo sisi wote ni nini? Yes, we are all ambassadors for Christ. Na wakati nilikuwa napita nikaangalia, okay, so what does it mean to be an ambassador for Christ? Nikaweza kusoma juu ya ambassador na nikakumbuka mimi mwenyewe kama kuna kazi ninatamani sana ni kuitwa ambassador. Imagine niko huko ng'ambo, niko wapi? Mnataka nikuwe ambassador wa which country? Of course, mimi ni ambassador kutoka Kenya to which country? Iran. Ai, Brother yangu ndio amesema niende Iran. Si ni yeye mwenyewe amesema nitaenda Iran, lakini nitarudi na amani kwa jina la Yesu. So if I am an ambassador of Kenya to Iran, what is expected of me as an ambassador? And then why is the Bible telling me that I am an ambassador for Christ? So wakati nilikuwa najiuliza hizo maswali, nikajiuliza mimi kuna maandiko kadhaa yenye inaongea juu ya mimi as a person. What is my identity first before now I come to being an ambassador? Nikasoma kutoka kitabu cha Yohana 15 mstari wake ni wa 15. Imesema nini? Ningependa msomaji wa kusoma chap chap ili tusonge kwa bidii kwa sababu muda umetupa kisogo. John 15:15. What does it say? Haya, nataka msomaji tafadhali. Ukipata soma msomaji.
Yohana 15
Yes, 15.
mstari wa ngapi?
Wa 15.
15, John 15 verse 15 kwa lugha ya Kiswahili inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Ehe. Ehe.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Nikapata Yesu mwenyewe ametuita rafiki. Praise God. Kumbe mimi ni rafiki ya nani? Ya Yesu. We are building on this word ambassador. We want to see if I am an ambassador for Christ, what am I specifically? Ya kwanza nikagundua ya kwamba mimi ni nani? Ni rafiki wa Yesu. Ya pili nikagundua tena jambo moja kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza wa pili. 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Inasemaje msomaji?
1 Corinthians chapter
1 Corinthians 4 verse 1 and 2.
4 verse 1 inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo
Ehe. Ehe. Ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Nikapata kumbe pia niko mambo mawili pale. I am a servant of God and I am also a steward of the secrets of who? Of God.
God.
Aha, tuendelee tena kujenga hili jina ambassador. 1 John chapter 3 verse 1. What does it say?
First John,
3 verse 1. Yohana, waraka wa Yohana. 1 John, sorry. Chapter 3 verse 1. Ehe. Soma.
waraka wa kwanza wa Yohana, First John chapter 3 verse 1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Yes. Tukaitwa wana wa Mungu.
na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Haukumtambua yeye. Praise God. Nikagundua ya kwamba pia mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. So when we are coming now to the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 20, inatuambia ya kwamba we are Christ's ambassadors. Ambassador akitaka kupewa kazi huwa anafanyishwa interview, anaappointiwa. He is appointed. So Christ has appointed me as an ambassador for him. Na ameniappoint kama ambassador, na pia mimi ni mtoto wake. Tumesoma ya kwamba mimi pia ni mtumishi wake, mimi pia ni wakili wake, na tumeona ya kwamba mimi pia ni rafiki wake. What kind of ambassador am I? Am I not powerful? Am I not powerful? Tell your friend you are a powerful ambassador. Imagine wakati Ruto alikuwa na appoint ambassadors. Angeappoint ule mtu mwenye si wa serikali. Okay, ule mtu mwenye haelewi mambo ya kiserikali. Si lazima angetafuta mtu mwenye aelewa mambo ya kiserikali. So even us, when we are appointed as ambassadors, We are appointed because we have the necessary credentials and we are even far much more than the ambassadors wa hii dunia. Kwa sababu umeappointiwa, kwanza wewe ni rafiki. Ya pili, wewe ni steward. Ya tatu, wewe ni mtumishi. Na ya nne, ya kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. So if we are then ambassadors of Christ. Napenda hili kanisa, tukikuja kwa salamu tunasemanga wasafiri wa mbinguni hamjambo. Simunijibu? Ama hiyo salamu hamjaipokea nyinyi? Ya wasafiri wa, meaning we are destined for where? Because of why? Ama because of what? Sisi ufalme wetu si wa hapa duniani, ni wa wapi? Ni kitabu gani ile imesema? Philippians chapter 3 verse 20. What does it say? Twende mara moja haraka haraka kwa hiyo. Philippians 3:20, what does it say?
Inasema, kwa maana sisi
Yes. Maana sisi
wenyeji wetu huko mbinguni,
wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Ehe.
kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Yes. Yes. So sisi wenyeji wetu, our citizenship is not in the world. Our citizenship is in heaven. And if our citizenship is in heaven, and you have been appointed as a heavenly ambassador, how then are you supposed to live as an ambassador of heaven? How is your life as an ambassador of heaven? And we said that we are talking not just as just ambassadors, we are all ambassadors of God. There was a story about a young man who was chosen to be an ambassador. Akachaguliwa aweze kukua an ambassador of that country in another foreign land. Yule ambassador wakati alifika, akapenda maisha ya huko. Akaanza kuishi maisha ya kule, anakula kama wale watu, anatembea kama wale watu, anavaa kama wale watu. Yaani akakuwa mteja wa hiyo country. Until he forgot his identity as an ambassador. If you were the guy or the president who appointed that ambassador, ungemweka bado akae kwa kazi? Si utamfuta kazi? But unfortunately, that is what we are doing as ambassadors of Christ in the world today. Wengi wetu tunaishi maisha ambayo ni ya kidunia, ilhali sisi tunasema ni wasafiri wa wapi? Wa mbinguni. Sisi tunasema safari yetu ni ya kwenda mbinguni, lakini bado tungali tuko tu, tunaishi maisha ya kidunia, hatutaki kubadilika. I want us to look at a story, and I love the Spirit of God because it does work in very, very many ways. Watoto walikuja wakasema historia juu ya, ama sermon juu ya nani? Daniel. Where's that child? Sikumuona mtoto mwenye alisema story juu ya Danieli. Asimame. May God bless you, my girl. May you grow up to be a powerful preacher in Jesus' name. The story that I was going to share with you today is about Daniel. And I want us to see Daniel as God's ambassador in Babylon. We all know the story of Daniel. And I believe wengi wetu tumesoma historia juu ya Danieli. Na tunajua ya kwamba Danieli aliweza kutolewa katika nchi ya Juda, akachukuliwa wapi? Babylon. And when he was in Babylon, what we can call it in modern times, he was now an ambassador in where? In Babylon. Wakati alifika huko, tunaona ya kwamba Danieli walifika kule, hawakuishi maisha ambayo ilikuwa ya Babylon. He tried to maintain his ways of life the way he had learned when he was in Judah back then. So I want us to see the characteristics of Daniel and how we can now link it to us as ambassadors of Christ. Namba ya kwanza, Daniel was chosen. He was appointed. He didn't choose himself. Si ni kweli?
Wakati walitumana wakasema nenda ukalete vijana, what were the characteristics that they gave? Can we read from the book of Daniel chapter 1 verse 3? Danieli wa kwanza 1:3.
Danieli 1 mstari wa 3.
Inasemaje msomaji?
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa,
Yes. Yes. Vijana wasio na mawaa,
wazuri wa uso,
wazuri wa uso,
wachuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
wenye hekima, werefu,
wenye kufahamu elimu,
wenye kufahamu elimu.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Yes.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Aha. So tuna realize ya kwamba he was chosen among others. The same way even us today, we are calling ourselves Christ ambassadors. Praise God. And if you are a Christ ambassador, it means that you have been chosen. You have a special task to do. And when you are being chosen, the goodness with our God ni kwamba he chooses and then he qualifies. Sio ati anatafuta qualification aseme sasa huyu amequalify, nataka kumweka kama nini? Kama ambassador. Yeye anakuchagua. Kisha anakupea whatever it is that you need for you to be able to surpass the expectations of being an ambassador. So just like Daniel, even us as Christians, even us as Adventists, we appreciate the fact that we have been chosen as Christ ambassadors. Then we see vile amesoma that he had the requisite qualifications. So even me and you today, tuko mabalozi wa Yesu Kristo kwa sababu tumebeba yote ambayo anahitaji sisi tuweze kufanya katika zizi lake. Number 3, he lived in a foreign land but he never forgot home. Praise God. Danieli japo alipokuwa anaishi katika Babylon, lakini hakuweza kusahau maagizo yote aliyoyasoma kwa kule. Tunaweza kuona hapo mbele ukiendelea kusoma ya kwamba Babylon ilijaribu kumbadilisha jina. Hata akaitwa nani? Belteshazzar. Babylon ilijaribu kumchenjia hata diet, waweze kukula chakula kama ya nani? Ya kifalme. Babylon ilitaka hata kumchenjia beliefs. Ilitaka hata kuhakikisha ya kwamba hawaombi jinsi walivyokuwa wanaomba wapi? Kule Juda. Lakini Danieli hakusahau. So even us today as Christ ambassadors, tunafaa kukumbuka ya kwamba we should stand out. We don't have to blend in. Bwana asifiwe. Ebu remind your neighbor, mwambie you don't have to blend in. Stand out and be counted. Amen. Because your identity is in Christ. And if your identity is in Christ, you have to remain in Christ. Usikubali dunia ikubadilishe. Hii dunia inaweza kukubadilishia mitindo ya kuvaa, ikubadilishie mitindo ya kisasa, ikubadilishie hata vitu zenye unapost kwa TikTok. Don't have to follow the crowd. You can stand out, you can be counted, you can remain with your beliefs, and you shouldn't ever lose your identity. Even when culture changes, let's stand out as Christ ambassadors. Praise God. Imagine, just imagine ya kwamba Lilian amechuziwa kama ambassador wa Iran. Alafu the next day Lilian jinsi ameshuka katika ndege vile amevaa. Amevaa kama generation ya kisasa na nguo imefika hapa. Nitakuwa bado niko na image ya ambassador? Si nitakuwa nimeharibu? So as an ambassador of Christ, you have to remember that the way you dress, the way you eat, eh? Unajua unaweza fika kwa meza imetandikwa vizuri. Si unajua ambassador anakaa na wafalme. He stays with very senior people in government, even presidents. He actually reports to the president.
Did you know that ambassadors can report directly to the president? It doesn't have to go through the foreign affairs minister. So you can imagine umefika katika hiyo meza ya kifalme and then unataka kukula in a style yenye haikai kama kifalme. Are you seeing that? So hii jina ambayo tunabeba inaitwa ambassador. It comes with a lot of responsibility. So that is a reminder to us that the way you eat, the way you behave, everything about you should speak the life of an ambassador. Number 4, Daniel embodied his kingdom. Praise God. What do we mean when we say that he embodied? Yani, aliishi kwa maisha ya kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kifalme ya mbinguni. Praise God. Even as today, if you are an ambassador of Christ, you have to embody the kingdom of heaven. Praise God. Ya kwamba nataka tusome Daniel chapter 1 verse 20 na kisha tutasoma pia Daniel chapter 6 verse 3 so that we can strengthen this point.
Danieli 1:20 nasema,
Aha. Inasema
na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Praise God.
Amen.
Ya kwamba Danieli na his friends Meshach, Shadrach and Abednego, they were 10 times more than the other people who were there who were supposed to give solutions. Praise God. So even you as a child of God, even you as a Christ ambassador, you are supposed to be somebody who is demonstrating how the kingdom of heaven is. How do you demonstrate? By the way you spread your love to others, by even the wisdom that you carry. Tumeambiwa ya kwamba alikuwa na hekima, si ndivyo? By the way you are faithful. So many other ways that you can demonstrate heavenly kingdom. Your lifestyle, your attitudes, everything about you should be able to embody the kingdom of heaven. Na wakati watu wanapokuona kule nje, je, wanaona mbingu kupitia kwako ama wanashangaa? Bwana asifiwe. Unajua sisi Waadventista tunajulikananga tu. Kuna siku nimeketi kwa gari nikapata mtu ananiuliza, wewe unashiriki kanisa gani? Mimi sijamuonyesha ya kwamba mimi ni Mwadventista. Nikamwambia, oh, mimi ni Mwadventista. Akaniambia, hapana, nimeshaona ya kwamba wewe unakaa Mwadventista, lakini unashiriki kanisa gani? So you see, tayari ashaona perception. I don't know how he saw it, but definitely we as Adventists, hata kule nje tunasomeka. And unfortunately, the yardstick yenye tunapimiwa na wengine kule nje haikuangi the same. Ama zinafanana? Si tuko na hii episode ya juzi yenye imetokelezea ya kuchomwa na was it easy for us as Adventists? Because they have a particular level yenye tumewekewa. Wanajua ya kwamba Waadventista wanafaa kuchezea ligi fulani, si ndivyo? So ukichezea ligi ya chini utakaa aje? The kingdom of heaven is what is expected of us. We are supposed to demonstrate that we are the children of God. Na ndio maana sisi tunapotembea hapa nje, unapotembea katika mienendo zako, ndugu zangu na dada zangu, you should remember that you carry a heavier responsibility. Praise God. And don't just talk about God. You need to reflect God. In fact, the book of Colossians chapter 3 verse 12 speaks about that. It says that we need to clothe ourselves with what? It's tusome msomaji. Colossians 3:12. Yes, Wakolosai.
12 nasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Kwa sababu sisi sasa tumegundua ya kwamba we are Christ's ambassadors. Kwa hivyo sisi ni wateule wake Mungu.
watakatifu wapendwao,
Sisi ni watakatifu tunaopendwa na Mwenyezi Mungu.
jivikeni moyo wa rehema,
Ujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, Upole, uvumilivu,
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mukizichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi.
na kusameheana. Okay, hata msomaji unaweza iachilia pale. We were just reminding ourselves that we need to clothe ourselves in all those that we have just read. Tuwe wapole. We have to be humble people. You have to embody Christ in you so that the people you are preaching to can be able to appreciate ya kwamba kweli huyu ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ya tano, Daniel spoke only God's message. Wakati wewe ni ambassador, huwezi enda tu ukaongea kwa sababu umeongea mawazo yako vile umefikiria. You have to state what the government says. So even you as a child of God, you need to remember that you don't just speak your opinions. You speak the truth. You don't just speak trends. You speak what is in the word of God. Hebu tusome Daniel 2 verse 28.
Danieli 2 mstari wa 28 inasema,
Inasema,
28, lakini yuko Mungu
Lakini yuko Mungu mbinguni anayefunua siri.
mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Hata iachie pale ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Wakati Danieli alipokuwa anaambiwa njoo ufunulie Nebukadreza siri za ile ndoto alipata, he didn't just come and say nimeona ya kwamba hii ndoto inamaanisha hivi. Ilisema hivyo. Alisema yuko Mungu mbinguni. He acknowledged the power of God. He acknowledged that the powers he was carrying were not of his own. He was carrying powers from God that could enable him to interpret dreams. So even us as Christ's ambassadors, sisi pia kama mabalozi wake Yesu, tunafaa kugundua ya kwamba we are not just on our own. We are representatives of Christ on earth. So even as you go, you need to learn the word of God. What does it say? How am I supposed to present it to others? You need to stand on God's word. You cannot stand on your own without the word of God. And this is also a reminder to our youth, to our ambassadors. Whatever you post online, whatever that you do even online, does it speak of the love of God through you? Ask yourself. Then number 6, Daniel stayed in constant communication with God. Praise God. Hata wakati Danieli alipoambiwa ya kwamba usiombe, hiyo ndio ile story mtoto wetu alituambia. Wakasema ya kwamba the king has given a decree ya kwamba mtu yeyote asipatikane akifanya nini? Akiomba. Did Daniel stop? Si aliendelea? Na wakati aliendelea ndio ikamuweka kwa shida. Lakini tunajikumbusha siku ya leo that we as children of God, if you are an ambassador of Christ, you need to be in constant communication with your God. Bwana asifiwe. Mulienda kulala? Fikira moja tu hurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu, karibu kwetu, kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Wimbo inasema nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Na tumesema sisi ni wasafiri wa mbingu. Na ikiwa kama kwa kweli wewe ni msafiri wa mbingu, tumesema ya kwamba kwa hivyo you are an ambassador of Christ. And an ambassador cannot be without communication to his country. I cannot be in Iran na nikose kujua ni nini inaendelea Kenya. Lazima nisome news, nipate taarifa, lazima niongee na rais, lazima niongee na foreign affairs minister, lazima nihakikishe ya kwamba I am in touch, I am in communication with my country and the country that I'm representing. So even as you need to remember that you have to be in constant communication with your God. Either by prayer, ukuwe mtu wa maombi. Kama wewe ni balozi wa kweli anayefanya kazi ya Mungu ya ubalozi, unafaa kuhakikisha that you have your daily prayers with God, that you have your daily devotion, that you read your Bible, get news, pata taarifa kutoka kwa neno la Mungu jinsi unavyofaa kupigania ufalme wa Mungu. Nakaribia kumaliza. He had divine protection. Praise God. Haya, hiyo story tu hiyo ya mtoto ikatuambia wakati Danieli alitupa katika tundu la simba, simba haikumuuma. Si ni kweli ya kwamba he had protection from God himself, ambaye alituma malaika wakafunga midomo za simba isiweze kumrarua Danieli. So when you represent God in your life, he becomes your defender. When you are with God, he will send you his angels. Can we read the book of Psalms 91 verse 11? Psalms 91:11. What does it say? Kitabu ni cha Zaburi.
91 verse 11 inasema kwa Kiswahili, kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Yes. Atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote.
Zote.
Alisema kwa njia chache, kwa njia zako zote.
No. Zote.
Can you imagine that is how wonderful our God is? That he will have angels guarding you in whatever endeavors that you'll be going through as an ambassador. And that is just the same way an ambassador does. Tunaambiwangwa ya kwamba if you are an ambassador, you have what we call diplomatic immunity. Haufai kuguzwa, hata kuwe na vita katika ile country, you have diplomatic immunity. So even as we have that divine protection from God, and he will always ensure that you, as his ambassador, is doing great in his service. Number 8, his needs were supplied and his position was secured. Praise God. Kitabu cha Wafilipi 4:19 inasema, my God shall supply all your needs. Si ndivyo? Na ndio hata Danieli tunaona ya kwamba aliweza kurise into leadership position. He became influential in Babylon. Babylon was not his home, but he was honored in Babylon. So even as when you serve God, you will never lack. God will always be your provider if you are a true ambassador. The last one, because I can see time has really gone. The last one. Daniel had a mission. Bwana asifiwe. An ambassador is a person who is always on mission. And this is including our own ambassador club. We are a people on mission. Hebu mwambie jirani yako, we are a people on mission. Hatuko hapa tu just for the sake of kukua kwa dunia. We as Christ's ambassadors, we have a mission. And by the way, si hata wale wanaendanga kuwa ambassador huko kwa manchi zingine wanaitwa, they are on a diplomatic mission. Their work as ambassadors ni kuhakikisha ya kwamba the relationship between the government yenye ametoka na huko penye ameenda is a cordial relationship. So even us as ambassadors, we are ambassadors on a mission, and God has given us a mission. Just the same way Daniel was there to influence kings, ndio waweze kumwona Mungu wa kweli. Ndio na sisi pia tuko na mission ya kuweza kuchukua injili watu wote waweze kumwona nani? Mungu wa kweli. So you need to strive to be a strong influencer of the kingdom of God. Praise God. Do not strive to be just an influencer in this world. And this goes to the youth majorly and ambassadors.
Sisi tunapenda TikTok. Kwa hii club yetu ni kawaida tunapenda mambo ya online. So we are seeking to influence people. May we not just influence people on things that are passing. Hizi vitu vya dunia vyote vinapita. Can we all strive to influence people to see Christ? To influence people to receive Christ in their lives. So our mission majorly is to win souls. We need to represent Christ. We need to shine the light of God and to demonstrate his love to humanity. Bwana asifiwe. Kuna wimbo nilikuwa naimba kitambo, ilikuwa inasema, dare to be a Daniel, dare to stand alone, dare to have a purpose true, dare to make it known. That today, can we dare to be a Daniel? Can you dare to stand with that purpose true, even if it is on your own? Make sure that you defend the word of God. Make sure that you make Christ to be known across the world. Bwana asifiwe. Nataka tusimame. Tutasimama tu na ule wimbo wetu bado yenye tulianza nayo ya namba 68. Choristers watakuja watuongoze. Because tumegundua ya kwamba as Christ's ambassadors, let's all rise up. We want to sing the final song as we do our final prayer. Tumegundua ya kwamba sisi we are a people on mission. Na kazi yetu kubwa ni kuweza kumtetea Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hata kama itakuwa ni ngumu vipi, hata ifike kiwango cha Danieli, we need to remember that we have a mission to defend God in a world today. 68. Mtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali zavuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda. Mwambani pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa Ombi langu ni kwamba tuweze kuwa watetezi wa Mungu hapa duniani. Wherever you are, just remember that you are an ambassador for Christ, and Christ is looking upon you to have this mission completed. Unapotembea, tembea kama balozi aliyechaguliwa. Tembea kama balozi ambaye anajua ako na assignment nzito hapa duniani. Wacha tuombe. Baba Mungu wetu Jehova unayeishi milele, tunasema ni asante Mungu kwa kuwa ulituteua tuweze kuwa wabalozi katika dunia hii. Sisi Mungu tunajigamba siku zote tukisema sisi ni wasafiri wa mbinguni. Lakini kwa saa zingine safari yetu tunatembea kama watu wasiokuwa wasafiri wa kuelekea mbinguni. Tuomba msamaha wa kipekee Mungu, ikiwa katika safari hii tumeweza kukwaza wengine badala ya kuwainua tuweze kutembea kwa pamoja. Tunaomba msamaha Jehova ikiwa katika safari tumetanga mbali na wewe. Ombi letu siku ya leo Mungu wetu ni kwamba jinsi ulivyotuteua na pia utupe nguvu na hekima ya kuweza kufanya kazi hili ambayo ulitupa kama wabalozi wako. Baba, tumefurahi kusikia kwamba wewe ni rafiki wetu. Sisi ni watoto wako na sisi ni marafiki wako, na pia sisi ni watenda kazi katika zizi lako. Tuomba neema ya kipekee Mungu wetu. Tuomba ya kwamba siku zote utujenge katika njia ya imani. Tufanye wasomi wa neno lako. Tufanye Mungu tuwe watu wa kuomba kila mara, kwa kuwa siku zote shetani anatafuta na yeye mabalozi wake watakaomtimizia yale ambayo amekusudia katika hii dunia. Mungu, tuomba ya kwamba tunapotazamia kurejea kwake Yesu kwa mara ya pili, utujenge Mungu, ndio siku hiyo tutaweza kujumuika na wenzetu kwa pamoja tukifurahi tukisema kweli Mungu umetushindia. Ni changamoto nyingi tunazopitia katika dunia, na tunaomba ya kwamba utushindie yote. Wacha upendo wako uzidi kudumu mahali hapa katika kanisa hili na katika mioyo za watoto wako. Hili ndilo ombi letu, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you so much and may God bless you.